Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo, mkusanyiko na wingi wa matukio mbalimbali yaliyojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza duniani kwa ujumla. Moja kati ya kitu cha msingi unachotakiwa kufanya ili usipitwe na kila tukio na kila habari inayojitokeza nchini Tanzania, basi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata taarifa hizo. Mitandao ya kijamii yote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Tufuate kwa maoni, ushauri, lakini pia kuchangia mada na makala tofauti tofauti tutakazozileta kwako. Na leo bwana, tunagusia moja kati ya kiwango cha ushindani kilichotengenezwa ndani ya wiki hii. Of course imekuwa na habari kubwa sana. Mimi imekuwa ni moja kati ya story kubwa kati ya EFM pamoja na Wasafi FM. Basically tuseme E Media pamoja na Wasafi Media. Kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa na misimamo yake binafsi, lakini pia katika huu mchezo amegundua, yani imedhihirika wazi kabisa kwamba yes, aliingia kwenye kupambana na kushindana kabisa katika huu mchezo. Vivyo hivyo kwa Majizo, na yeye ameonyesha kwamba si mnyonge kiivo, ye mwenyewe ipo katika hali ya kupambana na si kukaa kizembe. Sasa baada ya kuporana, tuseme kuibiana ama kuchukua watangazaji kutoka EFM na kuwapeleka Wasafi FM, basically ni watangazaji wawili waliotajwa moja kwa moja na kutambulishwa Wasafi, akiwemo Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando, lakini B Dozen pamoja na Jonijo bado hawajaeleweka wako wapi, wakati B Dozen akihusishwa zaidi na kurudi kule Clouds. Kwa Jonijo bado haijajulikana na wala haijatajwa, lakini Oscar Oscar naye mwenyewe ametajwa kuondoka, na kwenye orodha ya watu ambao yeye mwenyewe Majizo amethibitisha wao kuondoka, Jonijo hayupo kabisa, kwa sababu ukipita kwenye ujumbe aliokuwa ameweka picha zao zote nne, Majizo alitumia hekima na busara kubwa sana. Alisema ilikuwa wakati mzuri sana kufanya kazi na ndugu zangu Maulidi Kitenge, Gerard Hando, B Dozen na Oscar Oscar. Nitaendelea kuwashukuru na kuwaheshimu sana kwa mchango walioweka hapa EFM na TVE. Nawatakia mafanikio katika ajira zao mpya. Mafanikio yao ni mafanikio ya tasnia na hiyo ni furaha yangu. All the best ndugu zangu. Akaweka hashtag muziki unaongea, ambayo hii ni hashtag ya TVE pamoja na EFM. Aliweka picha ya B Dozen, lakini aliweka picha ya Oscar Oscar na aliweka picha ya Maulid Kitenge akiwemo na Gerard Hando. Jonijo aliyekuwa akitajwa sana hapa hajazungumziwa kabisa na wala hajatajwa kuondoka EFM. Sasa baada ya ujumbe huo wa Majizo, Diamond Platnumz ni kama na yeye akaja akarejesha kupitia ukurasa wake wa Twitter ambako alizungumza ama aliandika ujumbe ufuatao. Sasa ujumbe huu ulitafsiriwa kwamba ni kama jiwe gizani tena kurudisha kwa mpinzani wake, kwa maana ya mshindani wake ambaye ni bwana Majizo. Simba Diamond Platnumz aliandika hivi: management, ubunifu, ukuaji na maendeleo ya tunaofanya nao kazi ni miongoni mwa nguzo muhimu katika makampuni tunayoyaongoza. Tujitahidi kuwekeza kwenye haya, maana ni msingi wa matokeo chanya ya uwekezaji wetu. Narudia, management, ubunifu, ukuaji na maendeleo ya tunaofanya nao kazi ni miongoni mwa nguzo muhimu katika makampuni tunayoyaongoza. Tujitahidi kuwekeza katika haya, maana ni msingi wa matokeo chanya ya uwekezaji wetu. Tweet hii ambayo aliitweet tarehe 23 mwezi wa 4 imetafsiriwa kama ni sehemu ya majibu ama ni sehemu ya kuwajulisha watu kwamba sasa bwana, kilichofanya EFM na E Media washindwe kuishi na Maulid Kitenge, washindwe kukaa na B Dozen, washindwe kuishi na Oscar Oscar, washindwe kumfanya Mzee Gerard Hando kubaki pale ni ubovu wa management, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiishi nao, kutambua thamani ya maisha yao kwa maana ya kuboresha mishahara, mazingira na mambo kadha wa kadha. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia watu hawa kuondoka, na yeye amefaulu katika hivyo, na alisoma huo mchezo huku pia akitumia akili kubwa sana katika kuwa convince. Ni moja kati ya ujumbe ambao kiuhalisia kwa upande wa Wasafi Media, baada ya kuja Instagram watu wengi waliupokea na kuushambulia sana, wakiufurahia kupita kawaida na kuweka wazi kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo yeye amevizungumza Diamond Platnumz vyenye ukweli. Ni kweli katika kampuni yoyote ile ni muhimu kuzingatia vitu hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda kugusa maisha moja kwa moja ya watu ambao aidha unawaongoza ama unaofanya nao kazi katika kampuni husika. Lakini kwa nini watu watafsiri tofauti baada ya kuja na ujumbe huu katika kipindi hiki ambacho mwenzie Majizo ni kipindi anachojitafuta upya na kujipanga ili arudi kwa namna nyingine? Lakini wengine wameenda mbali zaidi kwamba yes Simba, hebu wafundishe watu namna ya uwekezaji, kwa sababu wewe umekuwa mwekezaji bora wa muda mrefu na unayejali maslahi ya wafanyakazi wako. Kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini huku pia upande wa pili ambako ni kwa Majizo na kwenyewe nako hawajakaa kizembe, na wao wamezidi kutoa mawazo yao, lakini pia wakiendelea kumshauri Majizo kupuuzia kelele za Diamond Platnumz. Kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho si kidogo kama tunavyofikiria. Tunamfahamu Diamond Platnumz akiamua kutamba anatamba kweli, kwa sababu angalia ule msafara wa mapokezi, tiza kali kabisa, kapanga gari zake zote za kifahari. Lakini pia Rolls Royce ni moja kati ya gari ambayo anaiheshimu sana, huwa haitoki mara kwa mara, lakini gari ambayo aliwaingiza ama aliwaweka humo ndani wahusika ambao ni Gerard Hando pamoja na Maulid Kitenge. Walisema hii ni part 1, kuna part 2 ambayo inakuja. Je, inaokuja ni ya nani na nani na nafagia kitu gani? Kwa sababu bwana Chawa wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Baba Levo, alisema Sheikh Mansour ambaye ni Diamond Platnumz anaenda kufagia kituo chote, gorofa litabaki tupu. Sasa anafagia kwa namna gani na ni kwa nini anaenda kufanya hivyo? Basi tuendelee kukaa karibu na Hatua TV kwa sababu tutajua ni watu gani wengine aliowachukua, na je, wote wanatoka EFM au anawachukua wengine kutoka vituo vingine tofauti tofauti. Kwenye upande wa Clouds tulimuona moja kati ya kikao kikubwa ambacho ni picha ilikuja kuleta tafsiri pana baada ya haya kutokea, ni picha iliyokuwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Joseph Kusaga. Baada ya kikao ama picha ya pamoja, ndipo tukaona haya mengine yakijitokeza na kuonekana machoni petu. Lakini pia baada ya kupost Diamond Platnumz kuwakaribisha Maulid Kitenge na Gerard Hando, pia Joseph Kusaga aliweka comment yake pale chini na kuzungumza kwamba ni moja kati ya watu ambao wanajivunia kwa sababu wana ukuaji mzuri na ni watu ambao wamekuwa na consistency katika biashara tangu ameingia. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji. Ni nini ambacho Majizo anaenda kukijibu na atafanya nini? Kaa sambamba hapa soon na kujia na bonge moja la jibu la Majizo. Hakika huu ni mchezo usiohitaji hasira, lakini wenye akili kubwa sana. Hatua TV with you everywhere.